له. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Naam, taban tunaendelea na kitabu hiki cha Umdat al-Ahkam kama ambavyo tunatumia sherhe ya Ibn Uthaymeen rahimahullah inaitwa Tanbihu al-Afham. Naam, mara ya mwisho kabisa katika juma lililopita tulisimamia katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea habari ya ubaya wa viumbe wale ambao wenye kutengeneza au kufanya ikawa wenye kujenga msikiti ikawa juu ya makaburi au katika makaburi. Tulisimamia hapo nafikiri. Kwa hivyo leo tutaondokea hapo hadithi inayofuatia hapo mbele, ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi maradhihi, katika maradhi yake, fi maradhihi, katika maradhi yake, alladhi, ambayo lam yakum minhu, kwa maana kwa Kiswahili tuseme ni kwamba hakusimama tena. Lam yakum minhu, hakusimama tena, bimaana akawa amefariki kwa maradhi haya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi maradhihi, katika maradhi yake, alladhi, maradhi ambayo lam yakum minhu, hakusimama tena, kama alivyosema Sheikh Uthaymeen, alladhi lam yabra minhu, yani hakupona na maradhi hayo. Lam yabra minhu, hakupona. Wa huwa maradhul maut, ndiyo yale maradhi ambayo yalipelekea akafa. Alisemaje? Laana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amewalani alyahuda wan-nasara, mayahudi na manasara. Laana Allah, Allah amewalani alyahuda wan-nasara, mayahudi na manasara. Kwa nini? Kwa sababu yani ile illa. Kwa nini ka Allah amewalani? Nasema mzuri, ittakhadhu, kwa kule kufanya kubura makaburi anbiyaihim, ya manabii zao, masajida, misikiti. Ittakhadhu, kwa kule kufanya nini? Kubur, makaburi ya nani? Anbiyaihim, ya manabii zao, wakafanya kuwa ni masajidi, ni misikiti. Qalat, akasema Bibi Aisha radhiallahu anha, akasema walaula, na lau kama si hayo, walaula, na lau kama si hayo, Yepi? Kwa maana ya kujengewa manabii makaburi yao misikiti, yani kujengwa misikiti katika makaburi yao. Walaula dhalika, bimaana walaula dhalika, lau kama si hayo. Yepi? Ya kule kwamba kuburi al-anbiya, wakawa watu wamejenga misikiti katika makaburi ya manabii zao. Lau kama si hilo, walaula dhalika, lau kama si hilo, la ubriza qabruhu, ni kwamba la ubriza, lingeliinuka kabruhu, kabru lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. La ubriza, lingeliinuka au lingelitokeza au lingelichomoza kabruhu, yani kaburi lake. Ghaira annahu, isipokuwa yeye kwamba khashia, alihofia, an yutakhadha, kufanywa masjidan, kuwa ni msikiti. Ghaira annahu, isipokuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam khashia, alihofia, alihofu an yutakhadha masjidan, kwamba lile kaburi lake kwamba kufanywa, an yutakhadha, kuchukuliwa kwamba ni msikiti, bi maana kaburi pakajengwa msikiti, ikawa sasa yaonekana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama vile makaburi ya wale manabii waliopita, ikawa wale watu wamejenga misikiti katika makaburi ya manabii wao. Qalat, akasema Bibi Aisha, walaula dhalik, na lau kama si hivyo. Vipi si hivyo? Kwamba manabii waliopita wakawa watu makaburi yao wanajenga msikiti, la ubriza qabruhu, lingelichomoza, lingelikuja juu au lingelidhihiri kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghaira annahu, isipokuwa yeye Mtume sallam khashya, alihofia an yutakhadha masjidan, yani ile kaburi lake isije likafanywa ikawa sasa nini, masjida, ikawa ni msikiti. Muttafaqun alayhi, hadithi hii Bukhari na Muslim. Naam, kwa mujibu wa sharhe ya Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Tanbihu al-Afham, akaeleza baadhi ya maneno, tutasema sharhul kalimat, kama vitabu vingine vingi vya sharhe. Kama ukenda katika Taisirul Alam utakuta mfumo huu wanatumia mashekhe. Akasema nini maana neno hii la'ana Allah? Mu maana akasema Ibn Uthaymeen, la'ana Allah maana yake ni tardun, tarada au abada an rahmatihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafukuza au amewaweka mbali. Tarada, kufukuza. Kwa hiyo amewaweka mbali na rehema zake. Na kwa maana hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amehabarisha kwamba hawa Mayahudi na Manasara Allah amewaweka mbali na amewafukuza katika rehema zake. Kwa kosa lipi? Kosa la kuchukua makaburi ya manabii zao wakawafanya kuwa ni misikiti. Kwa hivyo neno laana siku zote lina maana ya tardun au bu'dun, kuwekwa mbali. Kuwekwa mbali na nini? Kuwekwa mbali na rehema za Allah au kufukuzwa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika maneno yake vile vile alivyoelezea tamko hili la ubriza qabruhu, bimaana la adhhara, la adhhara, lingedhihiri, lingeonekana. Kwa Kiswahili hii ina maana nzuri. Kwa Kiswahili utasikia mtu kajenga nyumba alafu kaeka baraza. Unajua baraza, baraza kwa maana ile ni barz, kudhihiri, kuinuka, kuonekana. Na mara nyingi maneno ya Kiswahili chimbuko lake ni maneno ya lugha ya Kiarabu. Baraza, sehemu ya nje iliyoinuka, lakini ndio kumbe Kiarabu ndio hiyo hiyo baraza, kwa maana ya ni kudhihiri au kitu kimana kwamba kikawa kimeirtafa, kimeinuka katika sehemu fulani. Naam.
An Aisha radhiallahu anha qalat, kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi maradhihi, katika maradhi yake, alladhi, ambayo lam yakum minhu, hakusimama tena, kwa maana ni maradhi ambayo hakupona na akawa amefanya nini, amekufa katika maradhi hayo. Amesema laana Allahu, Allah amewalani, bimaana amewaweka mbali katika rehema zake na amewafukuza katika rehema zake, alyahuda wanasara, mayahudi na manasara. Kwa sababu ipi? Kwa sababu ittakhadhu kubura anbiyaihim, ni kwamba kwa kule kuyafanya makaburi ya manabii zao kuwa ni masajid. Masajid ni plural, yani jamu ya masjid. Msikiti kwa mmoja tunasema masjidun, ikiwa mingi tunasema masajid. Kwa hiyo kwa kule kuwafanya yani makaburi makubura, vile vile ni jamu ya qabr, makaburi ya manabii zao al-anbiyai vile vile ni jamu ya nabii. Qalat Bibi Aisha akawa anasema walaula dhalik, na lau kama si hivyo, hawa Mayahudi wamelaniwa na Manasara kwa kosa la kwamba wameyafanya makaburi ya manabii zao kuwa ni misikiti. Walaula dhalik, na lau kama si hivyo, la ubriza qabruhu, yani lingeliinuka, la adhhara, lingelidhihiri kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana ya kwamba lingelikuwa liko linaonekana katika hali hiyo. Ghaira annahu, isipokuwa yeye tu Mtume sallam alihofia khashya an yutakhadha, yani alihofia kule kwamba kukafanywa ile kaburi kwamba ni masjida, ikafanywa kwamba ni msikiti. Naam, katika fawaidi alhadith, yani mambo ambayo Ibn Uthaymeen anatupa hadithi zake, yani faida zake. Faida ya kwanza anasema ni la'nu man ittakhadha alqubur masajid, ni laana kwa wale ambao wenye kuifanya makaburi kuwa ni msikiti. Pili, anittikhadha alqubur, kuyafanya makaburi masajid kuwa ni msikiti, min kibari dhunubi, ni katika madhambi makubwa. Madhambi kuna madogo na makubwa. Sasa hili kosa la msikiti ikawa umejengwa katika makaburi, juu ya makaburi, makaburi yakaingizwa msikitini, yote inaingia hii ni katika madhambi, min kabairi dhunub. Na faida nyingine anasema anna alhikmata fi adami ibraz qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, hikma iliyokuweko ikawa kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuwa limeinuliwa katika jinsi lilivyowekwa, halikuinuliwa likaonekana. Basi hikma yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam khaufu ittikhadhuhu masjidan, alihofia kwamba kaburi langu watu wasakafanya msikiti, wakajenga msikiti, ikawa ni kitu ambacho kinachokuwa inaonekana kama wale manabii waliopita. Naam, hapa kuna mambo ambayo kama wale ambao waliopitia kusoma hapa zamani Ahkamil Janaiz ya al-Allama al-Muhaddith al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, kuna hii kadhia ya vipi kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ukienda ziara katika Masjidi Nabii liko ndani ya msikiti. Ni kadhia ambayo hii tushaielezea mara nyingi kabisa. Haina haja ya kutuchukulia muda wetu kwa sababu tumeshaeleza. Almuhimu, maulamaa wote walizungumza tu kwamba kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam halikujengwa ndani ya msikiti. Afwan, yani Mtume sallam hakuzikwa ndani ya msikiti na wala msikiti ikawa umejengwa juu ya kaburi. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Na sababu kubwa wanaitea wanazuoni ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, ikawa kuna ile hali ambayo masahaba walitatizika, na miongoni mwa mambo walitatizika, je, azikwe wapi?
Lakini mmoja katika masahaba, nafikiri itakuwa ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yeye akaondosha utata katika riwaya ambayo ni mashuhuri, vitabu vingi tunakuta kwamba Mtume amesema maqubida nabii illa dufina haithu qubida, kwamba Mtume salam, mtume yoyote anapokufa basi anazikwa pale alipokufia. Kwa hiyo Mtume salam ikaonekana amekufa wapi? Amekufa katika chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha. Lakini huu ni msikiti na hii ni nyumba, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mtume akazikwa pale kwa mujibu wa riwaya ile, katika chumba ya nyumbani kwake, chumba, na msikiti uko mbali. Baadaye tena ikaja katika ile hali ambayo Waislamu washakuwa wengi, kuna msikiti ushakuwa mdogo, tufanyeje? Inabidi msikiti utanuliwe. Lakini pamoja na hivyo, katika utanuaji wa msikiti ikawa kaburi lile linakwepwa. Kwa hiyo ikaenda sasa katika hali ambayo sasa hakuna namna, ni lile kaburi litabidi sasa liweko ndani katika hali ambayo msikiti uweze kutanuka. Almuhim ni jambo ambalo watu wengi wanatatizika, hili ni shubha minashubuhat. Nyinyi mnasema msikiti wenye makaburi haifai kusaliwa, mbona pale Madina kaburi la Mtume liko ndani ya msikiti wa Madina? Ni hoja ambazo kama nilivyosema tumeshazijibu muda mwingi, au Sheikh Al-Albani rahimahullahu ameeleza kwa kirefu katika kitabu chake. Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele, an Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala laysa minna man daraba al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bid'wa al-jahiliyah, muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. An Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yeye Mtume sallam amesema, laisa minna, si katika sisi, laisa minna, si katika sisi, man, yule ambaye, daraba, ni yule ambaye mwenye kujipiga, al-khududi, mashavu. Al-khudud kwa maana ya mashavu ni jamu ya khad. Laisa minna, si katika sisi, man, yule ambaye, daraba al-khudud, mwenye kujipiga mashavu, wa shaqqa al-juyub, na yule ambaye mwenye kuchana, shaqqa au kupasua, aljuyub mifuko, lakini hapa inakusudiwa kwa maana ya nguo, mwenye kuchana nguo. Wa shaqqa aljuyub, na mwenye kuchana mifuko. Aljuyub ni jamu ya jib. Jib, mfano mtu umevaa kanzu, sasa hapa unapotia pesa zako, simu, nini, hii inaitwa jib, ikiwa mingi inaitwa juyub. Lakini vile vile ina tafsiri kwa maana ni zile nguo ambazo zinazokuwa hapa alafu zina kama kofia. Almuhim, wa shaqqa aljuyub, na mwenye kuchana mifuko, mwenye kuchana nguo. Wala, na vile vile mwenye kuomboleza. Wala, na mwenye kuombeleza, bidawa, kwa maombelezi, aljahilia, yale yalokuwa kabla ya Uislamu kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala, na Bwana Mtume anasema si katika sisi na yule mwenye kuomboleza, mwenye kuomba, anaomba mambo, anazungumza mambo ambayo sio, bidawa, kwa maombolezi, aljahilia, yale ya siku za kijahili, yani kabla Bwana Mtume kupewa utume. An Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu, hakika yeye, qala, amesema, laisa minna, si katika sisi. Nasema Sheikh Uthaymeen katika sherehe yake, laisa minna ay laisa min ahli tariqatina, Si katika njia yetu, katika watu ambao wa njia yetu. Kwa hivyo ukisikia laisa minna, si katika sisi, kwa maana si katika wale watu ambao tumo katika kufuata. Mfano hapa tunasema bwana, hapa masjidi tunafuata kitabu na sunna ala fahmi salafu saleh. Sasa akija mtu akawa sasa yeye anafuata kitabu na sunna, lakini sio ufahamu wa wema waliotangulia, hii haitaki. Kwa tunasema huyu si katika sisi, laisa minna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema laisa minna bimaana laisa min ahli tariqatina, si katika ile mtazamo wetu, zile vision zetu, misimamo yetu, njia yetu tunayopita. Man, yule ambaye daraba alkhudud bimaana latamaha, neno daraba kwa maana latamaha, kujipiga makofi. Wa hiya jamu khaddu, wa hiya safhatul wajh, yani kwa maana ya shavu. Kisha jambo jingine, wa shaqqa aljuyub, si katika sisi. Wa shaqqa aljuyub, na yule ambaye mwenye shaqqa aljuyub, kupasua mifuko. Akasema Sheikh Uthaymeen kwa maana aljuyub wa huwa jamu aljayb wa huwa tawqu thub alladhi yadkhul. Almuhim, inakusudiwa kwa maana ya athiyab. Na da'wa wadaa, na akaomboleza, mwenye kuomboleza da'wa bidawa, kwa maombolezo aljahilia ni yapi? Akasema Sheikh Uthaymeen hapa inakusudiwa ni nada, yani neno hii wadaa, na mwenye kuomboleza maana yake ni kwamba ni yule mwenye kunadi bininain, kwa yani malinganio yaliokuwa ahlul jahiliya. Mfano anasema mithlu qawlihim inda almusiba, mfano wa maneno yao watu wanapofikwa na misiba, ya wailahu, ya wailahu, yani inaonekana kama huyu mtu kafiwa alafu hakuwa ameridhika kiasi hicho na msiba, na ameona amefikwa na jambo kubwa kabisa. Kwa hivyo anazungumza maneno mengi mengi kabisa ambayo yalikuwa sio mie nani nitaishi vipi mimi, alimuhimu bora ningelikufa mie. Sasa maneno haya ni maneno ambayo walikuwa wakiyasema wale ahlul jahiliya. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba vitu hivi vitatu, kupiga makofi yani uso na mashavu, kuchana nguo na kuomboleza maneno yaliokuwa si stahiki, hivi ni vitu ambavyo wakati wa msiba ni vitu ambavyo ni vya kijahilia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadaa bid'awatil jahiliya. Almuhimu katika fawaidi hadithi hii ni kwamba kunakuwa na ile hali ambayo ya tahrim. Tahrim ni haram wa mtu kufanya mambo kama haya, kupiga mashavu, kupasua nguo, kuchana nguo na kuomboleza maombolezo yalikuwa hayana maana. Anasema Sheikh, min kabairi dhunub, vile vile itakuwa ni katika madhambi makubwa. Naam. An Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu an nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwamba yeye amesema, laisa minna, si katika sisi, man daraba alkhududa, yule mwenye kujipiga makofi mashavu, wa shaqqa aljuyub, na mwenye kupasua au mwenye kuchana mifuko kwa maana nguo, wadaana, mwenye kuomboleza, bidawa, kwa maombolezi ambayo ni aljahilia, maombolezi yale ya kijahilia. Hapa vile vile tunaweza tukafaidika katika hadithi hii kwamba kuna baadhi ya mapote wao wakifikwa na misiba huwa na mambo mengi ambayo yalikuwa ya kijahilia, ni mambo ambayo yako nje ya Uislamu, nje ya Uislamu. Yote yanaweza kuingia katika hali ambayo ni hayafai, hayana asili. Mfano, kuna watu wakifikwa na msiba, basi ule msiba wao ndo wanageuza sherehe. Kwa hiyo watu wanakula hapo, wanalewa, Pombe chakari nini, ndo mila yao wale, ndo mila yao wale. Papigwa na msiba, basi watu watapiga ngoma hapo, midundo na kila kitu yani. Sasa ndo mila yao. Sasa nayo pia hii inaingia katika hali ambayo madamu pamekatazwa au katika si katika sisi watu ambao wenye kufanya mambo haya, ina maana mambo mengine yote ambayo yalikuwa hayana dalili kisheria vile vile itakuwa laisa minna, si katika sisi. Ikawa kuna watu wamefiwa, kwa kule kufiwa kwao inakuwa ndo wananeemeka. Kivipi? Basi inakuwa ndo ule msimu wa watu michango. Laisa minna, si katika sisi, kwamba mkifiwa ndo mnatayarisha na kadi za kutoa michango ya mazishi. Hii si katika sisi. Na kuna wengine, na hili ni jambo ambalo linashuhudiliwa kila mwaka, kuna pote linaitwa pote la Kishia. Hawa wao wanaendeleza huzuni, msiba ushatokezea zamani huko, lakini wao kila mwaka wanaendeleza huzuni kifo cha nani? Cha Imam Hussein. Kifo cha Imam Hussein ikifika ule muda ule kwamba ndio amekufa mwezi huu, si tarehe ngapi, wanabadili mavazi, wanavaa nguo nyeusi. Hii ni bid'a na ni katika mambo ambayo yalikuwa vile vile ni tashabuhu bil kuffar, kujishabihisha na makafiri. Leo makafiri akifiwa yoyote katika wao, basi utaona huzuni zao zinamalizia kuvaa nguo nyeusi. Naam, msiba wa Kikristo utazame sana, utaona kwamba wanatafuta nguo nyeusi, wanaume watavaa sutu nyeusi na nguo nyeusi na kofia nyeusi, mpaka viatu vyeusi, mpaka soksi nyeusi, kama wanawake mpaka na magloves pia vile vile meusi. Sasa na mashia nao ikifika si ndio mwezi wa Muharram, si mwezi gani, na ni Imam Hussein basi tayari na wao wanavaa nguo nyeusi. Laisa minna, hawa si katika sisi, hawamo katika manhaji ya kisalafu saleh, kwamba maswahaba walipokuwa wakifiwa wakivaa nguo nyeusi. Sasa mashia wao wanailichukulia kama ni kitu chepesi chepesi, kwamba unajua ili uonekane kwamba wewe ni mfuasi na mwenye kupenda Ahlul Bait, uvae nguo nyeusi. Na ikifika hapo mwezi huo vile vile mtei katika yale manini yao majamati yao papigwa biriani kweli kweli na kule. Haya, chengine wanaonesha ishara kwamba wamefiwa, wamevaa nguo nyeusi, wanamsikitikia kifo cha Imam Hussein na kujipiga kifua. Ana Hussein madhulum, ana Hussein madhulum, ana Hussein madhulum. Sasa haya yote laisa minna, hayakuwekwa haya wakati wa masahaba. Ikawa kafa sahaba, watu kama masahaba wengine wanajipiga vifua vyao. Almuhimu, hadithi hii inatufahamisha ubaya wa watu wanapofiwa kujigaragaza chini, kupiga makelele, mambo ambayo yalikuwa hayafai, kujichana nguo na vitu kama hivyo. Na wengine hunyoa mapara kabisa, kama tuliona hadithi nafikiri iliyopita huku tuliona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia hili baria Abi Musa anasema baria, bwana Mtume alikuwa mbali minas saliqa wal khaliqa washaqa. Hadithi kama hii tulisoma huko nyuma. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallam, hakika yeye amesema, laisa minna, si katika sisi, man daraba alkhududa, mwenye kujipiga mashavu, wa shaqqa aljuyuba, na mwenye kuchana mifuko maana mguo, wadaa, na mwenye kuomboleza, bidawa, kwa maombelezi, aljahiliya, maombelezi ya aljahiliya. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele ambayo itakuwa ni hadithi ya mwisho katika kitabu Aljanaiz, anasema hadithi ya Abi Huraira, an Abi Huraira radhiallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man shahida aljinaza, man shahida aljinaza, maana Man shahida bimaana man hadhara, kama alivyoandika Sheikh Uthaymeen katika sharhi yake. Man hadhara kwa Kiingereza ni kwamba ni yule mwenye kuattend, mwenye kuattend, kwamba mtu fulani yeye ameattend, yupo, fulani absent. Sasa yeyote ambaye mwenye kushuhudia jeneza, man shahida aljanaza, yeyote ambaye mwenye kushuhudia jeneza, na hii yakusudiwa kwamba ni yule maiti aliyekuwa mle ndani ya jeneza, kwa sababu jeneza linaweza likawekwa hapo basi likawa lipo tu, lakini akishaingizwa maiti mle ndani, sasa ndio linaanza kutafsiriwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man shahida aljinaza, yeyote mwenye kushuhudia jeneza, bimaana man hadhara, akawa ameattend katika shughuli ya yule maiti, hatta yusalla alaiha, mpaka likasaliwa, kwa maana akasaliwa yule maiti alikuwa katika jeneza, hatta yusalla alaiha, mpaka likasaliwa, falahu, basi atapata mtu huyo qiratun, atapata qiratun. Waman shahidaha, na yule ambaye mwenye kushuhudia hilo jeneza, kwa maana mwenye kuattend akawa amekuweko katika ile shughuli ile ya jeneza lile la mazishi. Waman shahidaha, na mwenye kushuhudia hilo jeneza, hatta tudfana, mpaka kuzikwa, kwa maana kuzikwa yule maiti, hatta tudfana, mpaka kuzikwa, kwa maana akaenda mpaka makaburini, kama alivyosema Sheikh Uthaymeen, kwa maana tudfana bimaana akaenda katika makaburi, yani hata yufragha min dafniha, mpaka pakawekwa pale wakafukiwa maiti, basi huyu anaambiwa hata tudfana, bimaana mtu anaweza akaenda makaburini kule kasalia, alafu akaenda makaburini, ile jeneza tu linawekwa pale, maiti hajatolewa kuingizwa katika mwanandani, yeye mtu huyo akaondoka. Sasa hii ina maana ya kwamba hata tudfana, yani mpaka ile shughuli zile za mazishi pale zote zishamalizika zote, ndio maana ya hata tudfana, mpaka kuzikwa kwake jeneza ile, kwa maana kuzikwa kwa maiti. Falahu, basi mtu huyo atapata qiratani, qirati mbili, qiratani yani muthanna, qiratani, qiratu mbili. Qila, pakasemwa, kwa maana kuulizwa Mtume sallam, qila, pakasemwa, wamal qiratani, ni nini qiratani? Anaulizwa Mtume sallam, wamal qiratani, ni nini qiratani? Qal, akasema Mtume sallam, mithlu, mfano, aljabalaini, wa milima miwili, aladhimaini, mikubwa. Mithlu, mfano wa hiyo qiratani ni aljabalaini, milima miwili, aladhimaini, mikubwa, yani hiyo milima miwili mikubwa. Kwa hiyo ukisikia qiratani ina maana hii, lakini bado mtu wa kawaida hajapata hasa tafsiri hii qirat moja ikiwa mbili qiratan itakuwa ina maana gani? Kumbe kuna riwaya nyingine ambayo imepokelewa na Imam Muslim, ndio ikaja ikatoa ubaba kunde kutaka kujua kwamba qiratu maana hii. Walil Muslim, na katika Sahihi Muslim imekuja akasema Mtume salam, asgharuhuma mithlu jabal Uhud, yani asgharuhuma, yani udogo ambao wa hiyo milima miwili, kiasi ambacho si kuna milima miwili. Sasa ule udogo wa hiyo milima miwili hiyo, mithlu, mfano jabali wa mlima wa Uhudi. Kwa hiyo hapa tushapata mwelekeo kwamba kumbe ile qiratu maana yake kama ni ule ukubwa wa mlima wa Uhudi, kama alivyosema Bwana Mtume kwamba mithlul jabalaini alazhimaini, bimaana Ule mlima ule miwili mikubwa, kwamba inamaanisha kwamba ule mlima mmoja ni sawa kama vile mlima wa Uhudi. Kwa hapa kidogo ikawa mtu amepata picture, kumbe qiratu ni kama vile mlima wa Uhudi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, man shahida aljinaza, yeyote mwenye kushuhudia jeneza, kwa maana man hadhara hatta yusalla alaiha, mpaka likasaliwa, kwa maana akasaliwa maiti, falahu qiratu, atapata qiratu ambayo tushaipata maana yake, kama vile vile ule thawabu zake ni kama vile mlima wa Uhudi. Wa man shahidaha, na mwenye kushuhudia jeneza, hatta tudfana, mpaka likazikwa, kwa maana akazikwa yule maiti makaburini, falahu, mtu huyo atapata qiratani. Qiratani. Qila, pakasemwa, wa mal qiratani, ni nini maana qiratani ya Rasulullah? Qala, akasema mithlu aljabalaini, mfano wa milima miwili, aladhimaini, milima ambayo ilikuwa ni mikubwa. Walimuslim, na katika riwaya Muslim imekuja asgharuhuma, bimaana ya kwamba mdogo wao, yani ule udogo wa hiyo milima miwili, udogo wake ni mithlu, mfano wa jabal, mlima wa Uhudi. Hadithi hii inatoa fadhila kama alivyosema Sheikh katika sharhi yake, ni fadhilatu tibau aljinazati wassalatu alaiha wa dufniha, kwamba hapa hadithi hii inatupa fadhila ya mtu kushuhudilia jeneza, kusalia na kuzika. Kwa hiyo hapa kutakuwa na hali ambayo ya ujira tofauti. Bwana fulani amefiwa, maziko kutoka, atakuwa basi basi mtu akaenda nyumbani pale. Lakini siku hizi ndo watu wanasema wana simplify hivi, maamuri, kila kitu maamuri, kila kitu maamuri. Kusema kweli swala hili watu wanaona ni urahisi sana kwa mazishi, maamuri, maamuri, maamuri. Lakini mazishi hasa ni pale ambapo mtu alipofiwa, alipokuwa katika hali ambayo labda nyumbani kwake au kwa nani wake, maana akaondokea pale pakazika, akasali. Hii ndiyo ambayo ilikuwa imenyooka zaidi kuliko ikawa sasa baada ya kufa kwamba mtu wakamsakizia katika sehemu ambayo basi kule, unajua kule ukitoka tu pale Mamuri Makisutu ile pale, kwa hiyo rahisi katika hali hiyo. Kweli geographical position ya mji inaonekana kama kwamba ni tabu, mafoleni na hivi na hivi. Sasa mtu ambaye alokuwa amekwenda katika maziko yale, amekwenda katika nyumba ya marehemu, mtaa fulani, nyumba namba fulani pale, akaoshwa na kila kitu. Atasaliwa wapi? Atasaliwa msikiti wapo wa jirani. Akatoka pale, akaenda pale pakasaliwa. Huyu ana kirat, thawabu zake ni kirat moja. Sasa baada ya kumsalia huyo makaburini mpaka pakazikwa, sasa huyo atakuwa atapata kiratani, yani mfano kama milima ya Uhudi miwili. Kwa hiyo iko tofauti baina ya ujira wa mtu ambaye amefanya mambo mawili na yule mtu ambaye ameyatekeleza yote matatu, kwa maana ya kushuhudilia mpaka pakasaliwa na akenda makaburini mpaka pakazikwa. Hii ni moja katika anasema shekhe ni fadhila, fadhila ambayo ilikuwa ni mtu anapata katika hali kama hiyo. Ni thawabu hizi zimekuja katika mfumo wa atashbihu, mshabaha, milima ya Uhudi na thawabu zimefananishwa hivyo kiasi hicho. Kwa ni vizuri kwa mtu kama atakuwa anaenda mazikoni basi asikose hii qiratani, kwa maana aanze mwanzo mpaka mwisho, na hakuna ile hali ya kwamba dhambi mtu pengine ana Mimi nitashuhudia mwisho katika hali ambayo ataenda makaburini moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana amekosa kuoshwa na kuzika na amekosa kumswalia. Ukienda kule hakutokuwa na dhambi, na vile vile hatutokuweza kukuhukumu tukamwambia bana wewe muflis, huna chochote, wewe umekuja huku. Mtume anasema mwenye kuswali, mwenye kuosha na nini na kuswalia atapata, na akiunganisha atapata. Sasa wewe umekuja huku huna kitu, huwezi kumhukumu mtu kiasi hicho mpaka ipatikaniwe dalili ya kutosha kabisa kabisa. Naam, hapa kuna faida moja ambayo iko nje ya darsa. Faida hii inahusiana kwamba hii neno qirat, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaitaja tena katika riwaya nyingine zinahusiana na mambo ya ufugaji wa mbwa. Katika hadithi ambayo ni sahihi kabisa, hadithi nafikiri itakuwa ni Abi Huraira, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man iqtanaa kalban, yeyote mwenye kufuga mbwa, ana mbwa huyu mbwa, basi naqasa, huwa yapunguzwa katika amalihi, min amalihi, ujira wake qiratu, illa isipokuwa ni mashia na harth, isipokuwa mbwa huyo awe kwa lengo la kwamba analinda mifugo na analinda mashamba. Harth, mtu ana shamba kubwa kabisa, anahujumiwa na wanyama, anahujumiwa na wezi, basi anafuga mbwa kwa lengo la kulinda shamba lake. Mtu ana mifugo mbuzi na magombe 500 600, hawezi kuwahudumia wote, kuwalinda, anatafuta mbwa. Sasa huyu anaruhusika kufuga mbwa, lakini nje ya sababu hizi, na iko nyingine ya tatu, ina aswaidu. Aswaidu kwa maana kuwinda, kwa vile mbwa ambaye unamfuga kwa ajili ya kuwinda wanyama wanyama pori. Ukitoa mambo haya, Mtume anasema yeyote mwenye kufuga mbwa ikiwa nje ya sababu hizi za msingi, basi naqasa amalu, yani inaqasa min amali, papunguzwa katika ujira wake, yani matendo yake, qiratu moja. Mumana maana yake ni kwamba zatolewa ile katika thawabu zake, wingi ule thawabu zake kama vile mlima wa Uhud. Na wengine wakafasiri, kuna baadhi ya tafsiri nyingine mbalimbali za kimahesabu. Almuhimu, kufuga mbwa kwa Muislamu hakufai, labda awe na sababu za msingi kama hizo ambazo alizozielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo. Ni mimbabu alfawaid. Allahu a'lam, Allah mjui zaidi. Naam, aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum.